Twende pale alipo Serfine Achieng' Ouma ambaye amekuwa akifuatilia maandalizi ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yatakayofanyika hapo kesho. Ni kaunti ambayo imerekodi visa vingi vya mimba za utotoni na maambukizi ya ugonjwa ukimwi miongoni mwa vijana. Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ukimwi linahutubia na wanahabari wetu. Hebu tusikize kwa sasa.
Na bila shaka Rashid Abdalla umegonga ndipo. Tuko katika kaunti ya Meru tukiendelea tu kufuatilia maandalizi ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Ni maandalizi ambayo yameanza katika tulikuwa hapa tangu jana tu, pia tumekuwa tukifuatilia siku ya leo, washikadau wakiendelea na mazungumzo ya kuweza kuangazia tu ni changamoto zipi ambazo tuko nazo kama taifa tukufu la Kenya, kuangazia jinsi tunaweza kudhibiti ugonjwa wa ukimwi. Swala ambalo limetuleta hapa katika kaunti ya Meru, kulingana na kile ambacho tumeweza kusikia kutoka kwa washikadau, ni kwamba kuna changamoto kubwa ya mimba za mapema na vilevile maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa vijana. Na tunaweza tu kuzungumza kwa sasa na mkurugenzi mkuu wa lile baraza la kitaifa la kupambana na ugonjwa wa ukimwi nchini ambaye ni Daktari Ruth Masha. Kuna mimi hapa kuweza tu kuzungumzia maandalizi na vilevile yale ambayo watakuwa wanaangazia katika sherehe za hapo kesho. Shukran sana. Tuko moja kwa moja katika runinga ya Citizen. Pengine utueleze tu kwa kiduchu ni masuala yapi ambayo mnaweza kuangazia kwa sasa kama washikadau, masaa chache tu kabla maadhimisho ya siku ya kuangazia swala la ugonjwa wa ukimwi duniani, na kwa nini kaunti ya Meru?
Asante sana. Na leo tuko kwa kaunti ya Meru kwa sababu Meru County tulipoangalia ile idadi ya watoto wako na mimba za mapema kwa hii mwaka tulipata Meru County inaongoza. Na tulipata kwenda kwa mahospitali jana, na kwa kusema ukweli tukajipata ya kwamba hata zile kliniki tumeziweka za kuzuia magonjwa ya kutoka kwa mtoto kwa mama, tulipata watoto wenye wako na watoto. Na kwa hivyo ni vizuri sana tuwe hapa kwa maandalizi ya World AIDS Day, ndio tukumbushane ya kwamba tumefanya kazi sana kwa miaka 39, na kwa hii kazi tumeendelea, tumepata watu wengi wenye wamepata matibabu, pia tumepata zile namba ya infections zimeenda chini, lakini tuko na shida moja ya watoto kupata HIV kwa kutoka kwa mama kwa mtoto wakati wa mimba ama wakati wa kunyonyesha, na hiyo idadi iko juu sana kwa hii nchi. Tuko na 4400 watoto walipozaliwa ama wanaishi na HIV kutoka kwa mama wao, ile tunaita new infections last year. Tena kuna wale wasichana wadogo pia wanapata HIV, na jambo la kwanza tuko nayo kwa hii message ya World AIDS Day is lazima tuendelee vile rais wetu amesema, tumalize hiyo maneno ya AIDS kwa watoto by mwaka wa 2027.
Pengine kukukatisha tu, mumeweza ku find out kwamba ni nini inachangia kisa hicho kwa watoto wadogo na ni nini mnafanya kama washikadau kuweza kuangazia changamoto hiyo?
Jambo la kwanza ni ya kwamba wakati HIV ilikuja, tunajua wale watu wengi walikuwa na HIV walikuwa wa umri kubwa kidogo, na wakati tulianza mikakati za kufanya prevention of mother to child transmission, tulikuwa tunaongea na watu wamekomaa. Lakini sasa ukiangalia nchini, ukiangalia wale watoto kama last year wale wenye walipata mimba za utotoni walikuwa watoto 260,000. Hao ni watoto wengi wako kwa kliniki. Na hao watoto saa zingine ndio unaambia mtoto wako saa zingine na HIV pia, ndio huyo mtoto unamtumaini pia achunge mtoto wake. Kwa hivyo hilo ndio changamoto moja. Alafu la pili ni ya kwamba tuko na madawa, lakini ukiangalia idadi ya wale watu waliaga dunia mwaka uliopita 18,000 na more waliaga dunia last year kwa sababu ile kitu tunaita AIDS related deaths. Na ndio maana tuko hapa tunasema let communities lead. Communities ndio walikuja pamoja, wakaingia mashinani, wakasema maneno ya stigma, watu wakajitokeza, wakaweza kupimwa na wakaishi maisha marefu. Sasa vile pesa zimeenda zikipungua kwa wadhamini wetu, tunasema pia hata kama hakuna pesa zinakuja kutoka kwa wadhamini, communities leadership ni muhimu sana, kwa sababu tusipokosa pesa zile hata zetu zenyewe tupatie communities watusaidie mashinani, tutaendelea na ugonjwa kwa miaka mingi sana. Lakini hasa president amesema Kenya tujaribu sana tuweke target yetu iwe 2027, si target ya 2030, wakati tutasema hii ugonjwa iko, watu wale wako na HIV wanaishi maisha mazuri na wale hawana wanaweza kujikinga, na kuna ile tunaita agency ya kujua njia zote za kujizuia. Asanteni sana.
Na karibuni Meru County.
Asante sana, bila shaka tumekaribia na tutakita kambi hapa katika kaunti ya Meru tukiendelea tu kufuatilia yale ambayo yanaendelea hapo kesho. Ndio kutakuwa ni kilele cha sherehe za kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Tutatarajia kwa kutakuwa na zile jumbe za kutoa tu uhamasisho na vile vile pia washikadau kuweza kuzungumzia ni yapi wataweza kufanya wakirudi katika kaunti zao kule mashinani, kuweza kuzungumza na wasichana, vijana na vile vile wazazi kuhusu ni jukumu lao ni lipi katika kuangazia swala zima la maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa watoto wachanga na vile vile watu wazima. Kwa sasa ni hayo tu tunaweza kukujuza. Rashid Abdalla, utaniruhusu nikurejeshe studioni. Langu jina ni Serfine Achieng' Ouma.